Tumefungwa na vitabu, tumefungwa na kitabu kinaitwa Biblia hichi. Hichi kibiblia hichi ndio gereza namba moja lililofungwa watoto wa Mungu. Hichi kibiblia hichi ndio gereza namba moja lililofungwa watoto wa Mungu. Hichi kibiblia hichi ndio gereza namba moja lililofungwa watoto wa Mungu. Wamekaa humo ndani hawafurukuti, kila wakitaka kutoka Mathayo kamzuia. Akitaka kwenda huku Ezekieli kamzuia. Akija huku Isaya kamzuia. Akienda huku sijui Wagalatia sijui amefanya nini kamzuia. Sijui akienda huku, yani kila mahala, yani ni kitabu tu kinamzuia, ni kitabu tu kinamzuia.
Kunywa pombe mpaka zikujue vizuri, kunywa kabisa mpaka zenyewe uzione kumbe ni ujinga. Lakini sio kila wakati usinywe, usinywe kila wakati. Sasa unajizuia, sinywi, sinywi.
Sasa tunapokuwa tayari tuna viongozi na manabii wa design hii ambao wanaweza kuamsha akili za watu na kuzitoa kwenye uwepo na uzito wa sentensi za Mungu kwenye maandiko, tukawafundisha watu kudharau Biblia, tutawafundisha kutii kitabu gani?
Unajua hivi vitu vya rohoni viko tricky.
Kwenye hivyo vitabu hamna ukweli.
Baba anataka tuwe watoto wa kwake, hataki tuwe watoto wa namna fulani, anataka tuwe watoto katika namna yake yeye. Anataka kumwona mtoto mmoja huru kabisa ambaye habanwi na kitu chochote, ila anaishi. Ndicho anachotaka, sio dini zinavyotaka kutuendesha. Hatuwezi kuendeshwa na system ya kidini ambayo tangu milele haiko prove, imeprove wrong. Tangu milele imeprove wrong. Hichi kitabu na wananiona nasikia, hichi kitabu kinaitwa Biblia ni kaburi la ajabu.
Ndiyo sababu watu wengine wanafikiri Biblia imeandikwa ili tuyafuate yaliyo ndani ya Biblia. Stefano alipigwa kwa mawe na sisi tupigwe kwa mawe. We unaongea kitu gani hapo? Stefano alipigwa mawe kwa ujinga wake. Stefano alipigwa mawe kwa ujinga wake. Stefano alipigwa mawe kwa ujinga wake. Alikuwa hana maarifa kama haya, na ameandikwa alipigwa kwa mawe ili tusipigwe kwa mawe. Wewe unaniambia nini bwana? Yohana alisulubishwa, Petro alisulubishwa kichwa chini miguu juu. Nani wa kusulubisha hapa? Bartolomeo alichunwa ngozi. Nani chunwa ngozi hapa? Yohana alitumbukizwa kwenye dumu la mafuta yaliyochemka. Umtumbukize Askofu Gwajima. We yale madhaifu yameandikwa ili sisi tuyaone. Na kwa sikiliza, wale mlio mkoani mnivumilie, najua kwenu ni usiku wa manane, maana kuna mikoa mingine umeme wake hauko sawa. Umesikia eh? Give me time, nataka kuzungumza na nyie. Nakupa kitu ambacho you will no longer be the same.
Hichi kitabu na wananiona nasikia, hichi kitabu kinaitwa Biblia ni kaburi la ajabu. Limewafukia huko watoto wa Mungu hawatoki. Yaani unawaambia kitu kabisa, unawaambia kiko wazi kabisa, lakini hichi kitabu kinawafukia huko chini hawasikii. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu. Na nikasema kutatokea kitabu kingine zaidi ya hichi. Mimi nazungumza leo na mtakiona kitatokea kitabu kingine zaidi ya hichi ambacho kitafunika kila uozo uliokuwemo humu, kila uozo uliokuwemo humu, kila uozo uliokuwemo humu, kila uozo uliokuwemo humu.
Nakwambia kitabu kama hiki kimejaa yale yeye anayo asiyoyataka, na hicho hicho ndio kimempatia kanisa kubwa. Lakini hicho ameshikilia hicho hicho, amewalika waumini wengi anao makanisani, wamepatana kupitia hicho hicho. Alafu akishawapata waumini wale anaanza kuwafundisha kukidharau hicho kitabu. Hilo litakuwa ni tatizo la kiafya. Ha? Ha? Kichaka kinachokuficha, alisema yule bwana. Usifyeke kichaka kilichokuhifadhi.
Ukianza kutangaza kwamba kitabu hicho wewe ambacho kimekusaidia kupata hilo kanisa ulio nalo, ukakitangaza kwamba hakifai na hicho ndio kimewaleta hao, watakuwa na wale nao hawana akili nzuri, maana watajua hiki kitabu ndio kimenileta, alafu hicho hicho ndio kinadharau, na wewe huko hapo hapo kwa wewe nakudharau, kesho atakudharau na wewe. Kwa nini ulifuata hicho upuuzi ukakifuata? Hali sio nzuri duniani. Sasa ni nini kitatokea? Dharau hizi ambazo zimeshaanza za kudharau Biblia, za kudharau baadhi ya manabii katika Biblia na kubagua, dharau hizi ambazo leo mwanaume anaweza akasimama akasema, maandiko anaposema Mungu amsikilize mwenye dhambi, yeye anapinga akasema, anatukana na kutukana. Pumbavu zako, Mungu anawasikiliza watu wote, mjinga wewe.
Mzee upako bila aibu. Naenda pale kwenye Zaburi ile pesa miaka mingapi? 70, tukua mingapi? 80. Naandika papa ni uongo. Ha, mzee upako unasema uongo Biblia? Uongo. Huyu anasema ni Ayubu, anasema eti maisha ni mafupi, yamejaa tabu. Nao ni uongo. Yamejaa tabu ya kwako. Wewe Ayubu yako. No mapadri kule na wachungaji wanazika watu, wanawatishia maisha ni mafupi, nazika ndugu yetu ni machache, amejaa tabu, huyu ndio ameenda. Waambie wewe baba mchungaji, sikiliza. Hilo neno aliongea Ayubu, alikuwa anaugua sikoseli. Hakuwa mzima, alikuwa na malaria sugu. Utaka andike nini? Utaka andike nini? Mtu ana tezi dume, utaka andike nini? Kwa mfano walokole wengi wanasemaga Mungu mwenye dhambi amsikilizi. Biblia inasema hakuongea Mungu wala Yesu, aliongea mjinga mmoja tu, Yohana 9. Injili ya Yohana 9 aliyesema Mungu mwenye dhambi amsikilizaji, aliongea mjinga mmoja, hajui hata hajajaa Roho Mtakatifu. Mjinga kabisa, mjinga kabisa. Mtu anashika bango, wenye dhambi Mungu hasikilizi, imeandikwa. Aliongea nani wewe pumbavu wewe? Mungu watu wote anawasikiliza wote.
Anasahau kwamba wale watu wa Sodoma Mungu aliwasikiliza wakilia kwenye moto. Kuna wamama wajawazito waliozaa watoto siku ile, wenye mimba walikuwepo, wazee vikongwe walikuwepo, ila kwa sababu ya ukorofi uliokuwa kwenye akili, moto ulivyowaka asubuhi Sodoma, Mungu hakuokoa, hawakulia wale, hawakuomba Mungu awaokoe. Hivi kweli wakati ule wa gharika kulikuwa kuna wamama wajawazito waliozaa na vitoto vidogo ambao tunavihurumia leo tunaita watoto ni malaika, hawakuwepo. Wazee kabisa ambao tunawapa ruzuku mpaka serikali inaamua hivi wewe nawapa wazee ruzuku, hawakuwepo, ambao tunawahurumia sisi ingawa ni wenye dhambi, tunawahurumia hao. Hivi sisi tuna huruma zaidi kuliko Mungu? Hawakulia wale kwenye yale maji ya mvua na baridi ya mawe inapiga na kuangamiza watu, hawakulia. Hawakumwomba Mungu awaokoe. Si walikwenda kwa Nuhu, Nuhu tufungulie Nuhu. Aliwaambiaje Nuhu? Mimi sikufunga, amefunga Mungu. Kwa hiyo Mungu alishindwa kusikia pale. Lakini Biblia inaposema, maandiko yanaposema Mungu hamsikilizi mwenye dhambi, kiongozi wa dini kabisa anasema huo ni ujinga, pumbavu, anatokana hivyo. Na yuko kanisani na waumini wako wengi hapo wanamsikiliza, hawaelewi. Sasa tunapokuwa tayari tuna viongozi na manabii wa design hii ambao wanaweza kuamsha akili za watu na kuzitoa kwenye uwepo na uzito wa sentensi za Mungu kwenye maandiko, tukawafundisha watu kudharau Biblia, tutawafundisha kutii kitabu gani?
Sasa wewe usiwe mvivu wa kusoma, usiwe mvivu wa kufikiria, usiwe mvivu wa kutafakari ili uone vitu. Using'ang'ane tu kuona kwamba kuna mtu mmoja aliyewahi kukuambia kwamba hakuna chochote nje ya Biblia. Huyo ni mtu ambaye anataka uendelee kuwa mfungwa, wakati Kristo amekuja kututangazia mateka uhuru wetu. Uhuru wa nini? Tumefungwa na maandiko, tumefungwa na vitabu, tumefungwa na kitabu kinaitwa Biblia. Hichi kibiblia hichi ndio gereza namba moja lililofungwa watoto wa Mungu. Wamekaa humo ndani hawafurukuti.
Watu wengine wanafikiri Biblia imeandikwa ili tuyafuate yaliyo ndani ya Biblia. Stefano alipigwa kwa mawe na sisi tupigwe kwa mawe. We unaongea kitu gani hapo? Stefano alipigwa mawe kwa ujinga wake. Alikuwa na maarifa kama haya na ameandikwa alipigwa kwa mawe ili tusipigwe kwa mawe.
Kujua ni jinsi gani ambavyo tuko huru, ni jinsi gani ambavyo sisi wenyewe ni vitabu, ni jinsi gani ya kuwa sisi ndio maandiko, ni jinsi gani ya kuwa sisi ndio hilo neno la Mungu, ni jinsi gani ya kuwa sisi mamlaka yote ya kimbingu imepewa sisi, tunayo sisi, tunaamua sisi, tunachokisema, tunachokifanya ndio hicho, na hakuna kitu kinapindua. Lakini hatukubali, hatuyataki, bado tumeng'ang'ana na hichi kitabu kinaitwa Biblia. Tusome hii Biblia, ni kitabu ndio, ni vizuri tunakisoma, tunajua historia, lakini kisitudikteti.
Na ni nini itakuwa matokeo ya hayo? Kitabu cha Mhubiri 1 fungu la 9, maandiko anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Kama wale walifanya uovu mwingi wakapata tulioona, na sisi leo tunarudia uovu wa wale, hatuepuki matokeo ya wale.
Mungu alifanya nuru na giza. Hata kama hutaki, giza lipo. Na lazima ukae ndani ya giza pia, hata kama hutaki. Wewe unakazana, kuna kazana na kakitabu haka kaliko pita wakati kadogo tu haka kakitabu haka. Haka kakitabu haka umekazana mpaka unaenda Bible college na kama miaka 3 haka. Ukikaa tu chumbani mwako siku 3 bado kuna kitabu hapa. Watu wanasoma bwana. Wewe chizi wa aina gani? Wewe unaenda Bible college miaka 3 kusomea hiki kitabu hiki tu peke yake. Baba mtu mzima, alafu nakuja na kamstari kamoja ndio ulikuwa unasoma kako. Kuja kuambia watu habari ya dhambi tu. Kitabu wewe ni kitabu. Kwa hiyo hiki ndio kinakuongoza. Aka. Kwa hiyo kaka kitabu ni kiongozi. Unaona wanasema? Wanasema huu ndio muongozo wetu. Basi wekeni mbele. Takuwaje kiongozi na umemwacha nyumbani? Biblia hicho kitabu hicho mimi nawaambia wazi kabisa hapo mnaniangalia kwenye TV sio kiongozi. Tafuta kiongozi mwingine.
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Mlengo ulio leo duniani tunaona walioharibu kule nyuma, moja ni serikali, viongozi wa serikali. Namba 2 ni viongozi wa dini. Lakini namba 3 iliyosababisha kule kwenye gereka ni watu mashuhuri. Leo tuna watu mashuhuri duniani ambao hao mashuhuri ndio wanashauri suluhu ambazo sio sawa, na watu wengi wanawafuata wao kwa sababu ndio viongozi, wanaonekana ndio vioo vya jamii.
Is Climate change.
climate change. Climate
changes.
Miongoni mwa mapendekezo, naomba tupitie mapendekezo yanayotolewa hapa kama suluhu ya mabadiliko ya tabia nchi, ambayo utaona viongozi wa serikali leo wanachoshauri na wanasiasa leo, watu mashuhuri duniani wanachoshauri. Kesi nzito ya umma wa dunia hii haitaamuliwa kwa maneno marahisi.
Biblia
Watu wamegoma kwamba nayo dhambi. Pastor Caesar ni Freemason anasema eti hamna dhambi. Wewe ukisema once ukisema kwamba dhambi ipo, maana yake umepinga kazi yote iliyofanyika. Yaani umepinga, yani wewe sio Mkristo. Yaani qualification yako ya kwanza, wewe sio Mkristo. Yaani ukisema tu kwamba, achilia mbali kusema kwamba ipo dhambi, kusema kwamba mtu fulani ana dhambi, wewe umepinga kazi ya msalaba. Utakuta mtoto anafundishwa amri 10, ili mtoto anafundishwa amri 10 ili afanyie nini? Unaambiwa kwamba anatakiwa amjue Mungu kupitia amri 10. Mtoto hawezi kumjua Mungu kwa amri 10 za Mungu. Hawezi. Isipokuwa akifundishwa amri 10, huyo mtoto atakuwa mtoto mbaya kabisa kuliko vitu vyote. Kwa nini? Anafundishwa laana ambayo Kristo alikuja kutukomboa kutoka kwenye hiyo. Wagalatia 3 anasema Kristo alikuja kutukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Torati ni laana. Kristo amekuja kutukomboa nayo. Wakati Torati hiyo hiyo sisi tunaenda kuwafundisha watoto wetu. Huku Kristo anatukomboa sisi tunawafundisha watoto wetu. Huku Kristo anatukomboa Kristo huku tunawafundisha watoto wetu. Tunachotaka ni nini? Tunataka hao watoto waweje? Tuwe na taifa la namna gani? Tuwe na watu wa aina gani baada ya muda? Miaka 2000 imepita tangu Kristo ametukomboa kutoka kwenye laana ya Torati, lakini mpaka leo tunafundisha hiyo Torati makanisani. Tunatafuta nini? Kwa nini tunafanya hivyo?
Biblia ni takatifu, Biblia ni takatifu. Kwa hiyo kama Biblia ni takatifu, maana yake ikutakase sasa.
Nenda nayo bafuni basi ukaoge. Kama Biblia ni takatifu, mbona kila Jumapili wewe ni mwenye dhambi tu? Haijawahi kukutakasa tu. Umeegemea, umelalia kitandani pale, umeifanya kuwa mchago, bado ni mchafu tu bado. Takatifu gani sasa?
Kwenye hivyo vitabu hamna ukweli. Sasa sikiliza ukweli. Unausikiliza wapi? Sikiliza ndani yako, msikilize mtu mwingine akiongea.
Wewe unakaa na Biblia unadhani itakutakasa? Biblia itakutia uchizi tu wa kawaida, uende wazimu wa kawaida tu.
Ili ndio neno la Mungu, ndio mwongozo. Nani alikwambia huu ndio mwongozo?
Wewe unasoma waraka wa Warumi, wewe ni Mrumi wewe? Waraka kwenda kwa Wakolosai, kwa ulishawahi kwenda hata Kolosai kwenyewe? Inakuhusu nini? Zinakuhusu nini nyaraka hizo? Eh? Baba yako na mama yako walisoma Biblia kwanza, wewe ndio ukatungiwa mimba? Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanakaa kwenye Biblia. Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndio yale ambayo yamenifanya mimi naishi. Na niwe vile ambavyo Mungu ametaka niwe. Nikitokelezea kushoto ni maisha, nikitokelezea kulia ndio yenyewe. Wewe unaona shida mimi nikitokea nikawa shoga kesho? Unaona shida gani sasa? Inakuumia nini pilipili usio ila? Mimi sasa shoga, kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Si mimi. Na uwakilisha ulimwengu wa Mungu, mimi ni nani? Nikiwa nani? Nikiwa shoga. Ona kama mtu unaogopa ogopa, watu watanionaje? Watu wanataka wakuonaje? Tangu wamekuona hiyo miaka yote wanakuonaga hivyo, wamekusaidia nini? Tokelezea kwa namna nyingine wakuone na wakusome, maana hawakusomagi. Wewe unakaa tu unaogopa wanadamu tu, na wewe, hiyo kwa kweli, macho ya wanadamu watasemaje? Hizi biashara za kuwa unafanya mambo fulani unayopenda ndani ya moyo wako kwa kujificha ni utumwa. Na Kristo amekuja kutuandika huru mchana kweupe. Tunaambizana ya kwamba hakuna dhambi, yote yanayofanyika hayo ni sawa. Baba alijua hayo na yeye ndiye aliyeyatengeneza. Baba anatengeneza kama mabaya. He? Hivi nikikuuliza swali, giza na nuru ni kipi jema? Utasema nuru. Kwa hiyo maana yake giza ni baya. Nani kaliumba? Ni Baba. Kama giza hilo lipo linatawala siku zote, wewe unashangaa nini tukio la siku mbili la mwaka mmoja unashangaa nalo? Unashangaa nini sasa?
Lakini Wakorinto wa kwanza sura ya 6 aya ya 9 maandiko yanasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala warawiti, yaani mashoga na wasagaji. Na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia. Mwisho unakaribia. Tulipofikia sasa, atakayehubiri dhambi kuwaonya watu, majibu yanayotolewa ni kama yale ya wanaume wa Sodoma, ya kwamba mtu huyu ana hukumu. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 aya 6 na kuendelea, Biblia inasema, kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligarikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Rafiki yangu na ndugu yangu mpendwa, ulimwengu tulionao unakwenda kufunga historia yake. Ulimwengu hivi karibuni utahitimisha safari yake kwa tukio kubwa zito na la kustaajabisha. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na hayo yatakayokuwako Yamekwisha kuwako. Mpaka hapo niseme kwaherini. Bwana Yesu akubariki sana.